Ya, Mwanza tumeamka vizuri kama nilivyosema hapo awali, isipokuwa tuna huku pia kimvua cha hapa na pale, ndio maana umeona tumejibanza hapa kidogo, ni pembezoni kabisa na jengo la kumbukumbu la mpigania haki au mwanaharakati wa Kihindi Gandhi Hall, panaitwa Gandhi Hall hapa. Nipo na Mheshimiwa Biku Kotecha, yeye ni naibu meya lakini pia ni diwani wa miaka takribani 15 hivi sasa. Lakini kubwa ambalo limenileta naye hapa ni kujaribu kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea hapa jijini Mwanza. Kama unavyofahamu, jiji mkoa wa Mwanza kwa ujumla wake umepata pigo la kuondokewa na mbunge nguli kabisa Richard Ndassa, mbunge wa jimbo la Sumve.
Richard Ndassa.
Ndassa, naam, mbunge wa jimbo la Sumve. Lakini Biku Kotecha na yeye pia ni mwana CCM, chama ambacho alikuwa anakitumikia marehemu. Sasa labda tu nianze wasalimia wa Tanzania na Mheshimiwa Biku, karibu Azam TV moja kwa moja kipindi cha Morning Trumpet.
Asante sana na niwashukuruni sana kwa leo kutembelea katika maeneo yetu haya. Na niseme tu kwamba mimi naitwa Biku Kotecha kama ulivyosema, diwani wa kata ya Nyamagana na meya wa jiji la Mwanza. Na kama ulivyosema, miaka yangu hii ni 15, diwani wa awamu ya tatu wa Chama cha Mapinduzi katikati ya jiji la Mwanza. Lakini tumepokea kwa mshtuko mkubwa na huzuni kubwa msiba wa Mheshimiwa Richard Ndassa, mbunge wa Sumve. Kwa kweli mimi pekee kama mimi ni ndani ya miaka 15 tumekuwa naye kwenye shughuli mbalimbali. Moja ni kwamba unapokuwa mbunge unakuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa kwa nafasi yako. Mimi pia miaka takriban kama 10 15 iliyopita kama 10 nimewahi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tulikuwa tukutana naye kwenye vikao vyetu vile vya kimkoa vya chama, tumezungumza naye, tumeongea naye mambo mengi, lakini amekuwa ni mchangiaji mzuri sana. Lakini sio hiyo tu, Ndassa nakumbuka pia aliwahi kuwa mjumbe wa bodi ya shirika la nyumba la taifa. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana naye wakati alikuwa kwenye kazi. Lakini sio hiyo tu, Ndassa pia alikuwa ni mdau mkubwa wa klabu ya Simba. Na sisi kama unaofahamu ni chama moja. Kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana naye kwa simu, akija Mwanza tunakaa pamoja, tunashirikiana naye, lakini hata kwa safari zake kutoka Sumve kuja Mwanza, akija Mwanza tulikuwa tunakaa naye, tunabadilishana mawazo. Na ni mtu ambaye mimi binafsi simsahau kwa sababu hata kwenye vikao vyetu vya ofisi ya mkuu wa mkoa, vya bodi ya barabara, kamati ya ushauri ya mkoa RCC, amekuwa mara nyingi sana tukakutana naye na hajawahi kukosa. Lakini pia hata kama mheshimiwa mkuu wa mkoa hayupo, alikuwa yeye akisimamia uwenyekiti, kama akitoka akirudi anasimamia, lakini amekuwa akifanya kazi yake vizuri. Na nikwambie tu kikao chetu cha mwisho cha bodi ya barabara na RCC katika mkoa wa Mwanza tulikuwa naye nadhani takriban mwezi mmoja na nusu uliopita mwezi. Kwa kweli alikuwa anaongea maneno mengi, maneno mazito, maneno ya hekima sana, kiasi kwamba mimi mwenyewe nilishangaa Mheshimiwa Ndassa anachoongea hapa vipi, kwa sababu alikuwa ana mategemeo makubwa sana ya kurudi kwenye jimbo lake, na alikuwa anapigania sana kuhusu barabara kwenye jimbo lake, alikuwa anapigania sana kuhusu umeme wa REA katika jimbo lake, alikuwa akielezea changamoto za jimbo lake. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anawakilisha wananchi vizuri, hata kwenye vikao vya bodi, road board alikuwa akitoa mawazo yake vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi binafsi kwa kweli sitamsahau. Nimekutana naye sana kwenye mambo ya kiserikali, kwenye mambo ya kichama, lakini hata kwenye mambo binafsi kwa kweli mtu ambaye, na kingine hata likitokea tatizo la misiba la nini sehemu yetu katika mkoa wa Mwanza, kila ukienda Mheshimiwa Ndassa marehemu ulikuwa ukimkuta akishiriki. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa watu, na nikwambie tu kwamba ni pigo kubwa sana kwa wananchi na jimbo la Sumve na sisi wengine wote. Na nichukue nafasi hii kutoa pole sana kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ndugai kwa kupoteza mbunge, lakini pia nitoe salamu za rambirambi pia kwa familia ya marehemu. Lakini pia yote kwa yote nitoe salamu kwa wananchi wa jimbo la Sumve kwa kupoteza mbunge mahiri. Lakini yote tunasema ni kazi ya Mungu, haina makosa, na sisi tumuombee tuweke roho yake mahali pema peponi. Lakini si rahisi kusahau mambo ya Ndassa.
Ndassa wanasema ni moja ya watu ambao walikuwa wameteuliwa hivi karibuni kushiriki, alikuwa ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuwakilisha mkoa wa Mwanza kwenye kamati maalum ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi ya mwaka huu wa 2020 2025. Unadhani kuondoka kwake yale mawazo au yale ambayo wana Mwanza mlikuwa mnayatarajia akayawakilishe kwenye hiyo kamati, unahisi kwamba anaweza kawa sasa amekufa?
Yani mimi ninachoweza kusema tu ni kwamba acha uwakilishi wake kwenye hiyo ambayo unaisema, lakini katika maeneo mbalimbali marehemu Ndassa ambaye alikuwa anawakilisha, tunapoteza uwakilishi mzuri, kwa sababu hakuna siri kwamba Ndassa ni mbunge wa muda mrefu, ana uzoefu wa kutosha bungeni, nje ya bunge, na anapofanya kazi yake anakuwa makini sana hata akichea kikao. Kwa hiyo tunapoteza, si rahisi, ndio watapatikana, lakini Kwa mtu ambaye amepata uzoefu wa miaka 20 kwenda sasa, ni kazi kubwa. Kwa hiyo tunapoteza kitu ambacho kwa tumekitengeneza kwenda kutuwakilisha. Lakini kama nilivyosema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi. Na nikwambie tu kwamba wakati juzi unakaa kwenye kikao cha bodi ya barabara na kamati ya ushauri wa mkoa chini ya mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa John Mongella, Ndassa pia alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya nishati kama sikosei. Kwa hiyo ilikuwa kidogo ni vichekesho, alikuwa akiongelea mambo ya umeme na tunamwambia mheshimiwa ndio mwenyekiti. Alikuwa akicheka, akifurahi na tabasamu. Yaani si rahisi kuelezea mambo ya marehemu Ndassa, lakini yote kwa yote nasema tumepoteza mtu ambaye alikuwa anatumikia nchi yake, wananchi wake kwa roho moja, kwa kujitolea na kwa kujua kwamba anafanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Kwa kweli tuseme kutoka rohoni kabisa, hatuwezi kumsahau marehemu Ndassa kwa yale ambayo ameyafanya ndani ya chama, nje ya chama, lakini hata katika jamii na hata klabu yangu ya Simba pia itakuwa na masikitiko makubwa sana. Alikuwa na mchango mkubwa sana. Nakumbuka ikichezwa mechi akiwa Dodoma, Ndassa alikuwa akiruka akiwasha gari kuja Dar es Salaam kucheki mechi ya Simba na Yanga. Ni Azam mlikuwa mkimuonyesha, tunamuona pale uwanjani, wala sio siri. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni utani bungeni, alikuwa huku, alikuwa huku, hana makuna watu, lakini basi ndio imetokea, tumuombee tu Mwenyezi Mungu aweke roho mahali pema.
Miaka 25 kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania si haba. Nadhani unafuatia fuatia kidogo ukiwa na miaka takriban 15 sasa katika baraza la madiwani la jiji la Mwanza. Unadhani ukongwe wake kwenye nafasi yake ya ubunge, lakini ukongwe wake ndani ya chama kwa namna gani ulikuwa na tija katika Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa jimbo na mkoa wa Mwanza kwa ujumla?
Bahati nzuri sana mimi nimekuwa diwani kama ulivyosema miaka 15, lakini kwenye chama mimi nimeanzia Chipkizi, nimekuja Green Guard, nimekuja Umoja wa Vijana, nimekuja Jumuiya ya Wazazi, nimekuwa balozi karibu miaka hakuna sehemu nimeruka. Kama ni darasa nimepanda mpaka nimefika naibu meya, sijaruka wala sijakivamia chama. Kwa hiyo katika maeneo yote ambayo mimi nimepita nikiwa kiongozi katika Chama cha Mapinduzi au mwakilishi kwenye vikao katika chama chetu, Mheshimiwa Ndassa ni mtu ambaye kwa kweli mawazo yake, jinsi alivyokuwa akipresent, jinsi ambavyo alikuwa akijenga hoja kwa wananchi wa jimbo lake, lakini kwa chama chetu, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla, alikuwa ana busara na hekima sana ya kuongea na ya kujenga hoja, na alikuwa na pointi za msingi anapoongea. Na ukimsikiliza vizuri Mheshimiwa Ndassa wakati anachangia kwenye vikao mbalimbali, kama unavyosema, kwa kweli maneno yake, hekima zake zilikuwa zina tija sana kwa ajili ya Watanzania wote, si wa jimbo lake.
Okay. Asante sana. Na hayo ni ya upande wa Mheshimiwa Ndassa, lakini tunafahamu kwamba jiji la Mwanza limekuwa na changamoto kadha wa kadha. Biku Kotecha yeye ni naibu meya wa jiji la Mwanza. Hebu turejee katika eneo lako la utawala hili. Tunafahamu sasa hivi changamoto kubwa ambayo taifa, ulimwengu kwa ujumla wake unapigana nayo ni swala zima la ugonjwa huu wa corona. Kwa namna gani jiji la Mwanza mnatekeleza yale maelekezo ya serikali kuu, lakini pia maelekezo ya wataalamu?
Kwanza niseme tu nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana mkurugenzi wa jiji la Mwanza, mstahiki meya, madiwani wote, na hasa mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa wilaya Nyamagana, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa na wilaya. Kwa kweli ili swala wamelichukulia kwa uzito mkubwa, kwa ushirikiano mkubwa kama unavyoona. Unaona kabisa mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu anahangaika kila eneo, kila kona, mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa jiji, mstahiki meya na sisi wengine. Moja ni kwamba tunatekeleza yale maelekezo yote ya serikali kuhusu ugonjwa huu, kwa sababu ugonjwa yapo maelekezo ya kitaalamu. Kwa mfano ukiangalia halmashauri ya jiji, maeneo mengi tumeweka madumu ya kunawia, tumeweka sabuni, wewe mwenyewe ni shahidi. Umeona kabisa kwamba vitu vingi vinafanyika, umeona kabisa kila eneo elimu inatolewa, watu wetu wanazunguka wanatoa elimu. Umeona kabisa mheshimiwa mkuu wa mkoa anakwenda mwenyewe anasema anapokea vitu. Kwa hiyo kwa Mwanza mimi kwa kweli niseme tu tuko vizuri na tunatekeleza maagizo ya serikali. Ombi langu kwa Watanzania wote ni kwamba tutekeleze maagizo ya wataalamu wa afya, kwa sababu ugonjwa hili halina lele mama, halichagui rangi, dini, chama wala kabila. Likikuta limekukuta, tutapoteza nguvu kazi nyingi sana. Maagizo ya viongozi wetu wa juu wa serikali wanayasema tuyatekeleze, tuyachukue. Ni jambo muhimu sana na wala tusifanye utani katika hili. Kwa hiyo tuendelee kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini Waziri wa Afya naye amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Na niseme tu kwa Mwanza, mimi nirudie kumpongeza sana Mheshimiwa John Mongella na mkurugenzi wa jiji na mstahiki meya na madiwani, lakini nisahau sana kupongeza waandishi wa habari ikiwemo Azam. Mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana katika taarifa za habari, katika matangazo yenu yote hamkosi kuweka mambo ya kutoa elimu katika corona. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kazi kubwa mnayofanya, na nimekushuhudia wewe binafsi kupitia Azam usiku na mara nyingi asubuhi ukiwa live mitaani kuelezea athari za corona. Ni jambo zuri, jambo la kutoa elimu, endeleeni kufanya hivyo. Mungu atawalipa yale ambayo mnayofanya kwa ajili ya Watanzania. Nifikishie salamu kwa mkurugenzi wako kwamba mnafanya kazi nzuri na hongereni sana.
Asante sana. Naam, ni Biku Kotecha, naibu meya wa jiji la Mwanza, lakini pia ni diwani wa kata ya Nyamagana ambayo ipo katikati ya jiji la Mwanza. Jamali Hashimu, haya ni machache tu kutoka hapa jijini Mwanza. Bwana, nirudishe microphone kwako studio, tuendelee na mijadala mingine.